Wanawake wengi wanaitamani mali pasi na njia za kheri. Ndoa ngapi zishaharibika watu kwa sababu ya mali? Kwa sababu ya mali. Leo kwenye familia kama baba hana mali au kaka hana sauti ya kuweza kumwelekeza mwanawe au kumwelekeza mdogo wake kwa sababu kakosa mali. Kigezo chenu mumpate mtu mwenye mali ndio ataweza kukuongozeni nyie fikra zenu hizo, baadhi yenu. Mumpate mtu mwenye mali ndio utamsikiliza. Kama kaka, basi mtu anaweza kumsikiliza kaka yake kuliko mumewe. Akiambiwa tu kesho nataka uje, na wenye mali wengine anakuwa heshima hawana. Mtu kaolewa, si haki yako tena, japo kama ndugu yako unampigia simu, hebu njoo njoo njoo. Asubuhi mwanamke anamng'ang'ania mume na kwenda kwa kaka. Hii haijawaruhusa. Haya si maisha ya dini, sivyo watu wanavyoishi. Sio umwamkie asubuhi tu mume na kwenda kwa kaka, na yule bwana anaona kule ndo kunapatikana kijitonge, Kwa hivyo anaanza kutetemeka. Nenda we, ukitaka kwenda huko we nenda tu, maana kashajua kwamba huko atapewa chochote. Imekuwa kama ndoa za rushwa, we ukitaka kwenda huko we nenda tu. Na sio wanaume tushagubikwa utamu wa mali. Ndio mtu anafika kutaka kuoa, nataka kuoa bwana. Haya, chaguo lake mtu anaanza. Na sio wanaume ndio tu momo. Ana nyumba yake, ana kazi. Kwa hivyo wanawake mnapiga mbio sasa mupate nyumba zenu, mnapiga mbio mwe na kazi. Unajua hupati mume kama huna nyumba. Hupati nyumba, hupati mume kama huna kazi. Haya mambo yamekuwa sasa hivi imekuwa kama ndo utamaduni kwenye huu Uislamu. Na mwanamume anasema nioe mke goalkeeper. Kazi yake kakaa tu goalkeeper. Nioe mke awe goalkeeper. Wazungu wenyewe wanakuambia housewife. Wale wazungu wanakuambia house. Sasa wanajua eti huyu housewife, housewife. Maana huyu yuko pahala pazuri, katulia nyumbani, mama wa nyumbani. Wewe mwanamke yako nyumba, kazi imetokezea, si vibaya fanya, lakini usije ukatupa mipaka. Ikiwa kazi hiyo haikuamrishi na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafika kuendeshwa uchi. Unafika kuendeshwa uchi mwanamke wewe. Unakwenda kuzini, wendi kazini. Unakwenda kufanya nini? Unakwenda kuzini kabisa. Mwanamke anatakiwa akae na taratibu nzuri za kwenda kazini. Kama unakwenda kazini, Mungu kakujalia, alhamdulillah, iangaliwe hifadhi yako. Unajihifadhi vipi wewe unapokwenda kazini? Kwa hiyo unakwenda kuzini au unakwenda kazini? Jiangalie hilo. Ukiona kwamba hii kazi inanipelekea kuzini, basi bora tafuta utaratibu mwingine, kwa sababu maisha ndo haya ya kutengeneza maisha ya baadaye. Ukiyakosa maisha haya, umekosa maisha ya baadaye. Na hayo ndo maisha ya kwenda kuishi hayo ya baadaye. Sasa mtu wakati mwingine anaweza kukaa na mumewe, kaka ndo ana mali, mume akasema usende. Siku nyingine akasema a, kila siku imekuwa kwa kaka, leo bakia. Anapiga simu, kaka eti ananiambia hataki nisiondoke huyu. Unaona watu walivyofikira dini hakuna. Alo, anatuambia nini wewe bwana? Hiyo nyumba tumemjengea yeye, anaeleza nini wewe? Anaeleza nini? Tumemweka dukani pale asitupumbaze sisi. Anatufanyia sisi wajinga. Dukani pale sisi tumemweka sisi. Au kisha kwa sasa anajeuri? Ala, kwa kuwa anatoka tumbo, hajui kama sisi ndo tunamfadhili. Hizi pesa za kwetu bwana, asitufanyie upuuzi bwana. Nipe, mpe hiyo simu, mpe, mpe. Anapewa pale. Yeye anaona raha mwanamke kakaa hivi anapelekwa motoni, yeye kakaa kitako tu hivi. Anajichekea tu. Anajichekea tu. Anapelekwa motoni, anajichekea. Yuko. Hajui kama amri yote iko kwa nani? Kwa mume. Aljannatu nisa tahta aqdami azwajihin, pepo ya mwanamke iko chini ya unyayo wa mumewe.
Fanya maskhara we, ukacheze cheze we mwanamke we, kwa sababu ya kupenda mali. Watu wa peponi walikuwa wameonekana wengi wao mafukara. Watalaatu ila nar faraaitu akthara ahluha annisa, na nikachungulishwa katika mashimo ya moto kuambiwa, angalia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu waliokuweko motoni watizame. Anasema nilipowaangalia niliwakuta wanawake ndo wengi wako motoni, na katika matatizo waliowapeleka motoni, na haya ninayozungumza yamo mali na kupenda dunia. Tunakwenda leo nadokoa hiyo mali na kupenda dunia, na kuna la moja la tatu hilo nitalizungumzia, lakini kwanza tukae hapa kupenda mali na dunia hapa, halafu ninamalizia hilo la tatu hilo. Hilo tena ndo ninafungia komeo hilo. Kama unakimbia kimbia kabisa. Kupenda mali. Kila mtu ana maguo, kila mtu ana mabalaa tele, wanaume wako taabani, wako hoi. Dhahabu zangu ziko wapi? Tena hapo isije ikatokezea shughuli, maana ndo mambo ya dunia yakiwemo hayo. Shughuli jambo la kheri, lakini itatiwa dunia, isije ikatokezea shughuli hapo sare. Wewe ukiona watu wanaambizana shughuli yao sare, tatizo wanawake hao. Sare ile haijatolewa na wanaume wala haijatolewa serikalini. Kuna vurumai la wanawake wenye kupenda dunia. Babu kuna sare we. Babu kuna sare. Ehe. Ehe. Kabisa bwana. Babu kuna sare. Kuna sare, kuna sare. Ala sare. Kuna sare.
Njoni mkae huku,
Sasa hiyo sare hiyo itafika pahala kwa hiyo sare watu waachwe. Kwa sababu hiyo sare tu.
njoni huku,
Basi watu wataachika kwa sababu ya sare majumbani huko. Wangapi washaachwa kwa sababu ya sare? Wangapi wameshaachwa kwa sababu ya sare? Wangapi? Wengi tu wameshaachika kwa sababu ya sare.
ambaye tandikea
Imeleta mgogoro sare majumbani, watu wameachwa.
huku
Utankatia sina pesa, sikukatii sasa hivi.
huku,
Utankatia sina pesa, dunia na mali hiyo. Utankatia sina pesa, kama huna pesa hutaki kunkatia, niache.
piteni huku.
Hiyo ndo kazi iliyokuweko. Utankatia sikukatii, mara watu wanaachana. Ndio wangapi zishavunjika kwa sababu ya tatizo la sare? Sare majumbani, sare sare. Wanataka kukata sare, utafikiri madokta. Wakiambiwa wanune, nuneni mpaka mfe, na sisi tutasema hivyo hivyo, na sisi tutasema mpaka tufe. Nyie nuneni mpaka mfe, na sisi tutasema mpaka tufe. Tuone nani atapatia. Jambo hili lingeondoka, ufisadi ungepungua, wanawake mngepungua kuingia katika mashaka na madhila ya kukupelekeeni mwende motoni. Jitoeni kabisa mtindo huo wa sare huo. Huo mtindo wa sare umezua balaa, na sare zenyewe mnakwenda uchi tu, hamna chochote. Sare za motoni, uchi mtupu. Eti mnakwenda shughulini uchi mtupu, kwapa nje, mnakwenda utupu. Je, tutafika wapi? Tutafika wapi? Hali kama hii lazima watu warekebishe, na ili turekebishe, basi lazima haya tunayozungumza tuyatizame kwa makini kabisa, jambo la kupenda mali na jambo la kupenda dunia.
Kwa hivyo watu inafika muda kuziachisha ndoa za watu. Makaka wangapi wenye vijipesa washabomoa ndoa za ndugu zao? Baba wangapi wenye pesa washabomoa ndoa za watoto wao? Tena wala si ndogo, baba yako hawezi kukuondolea. Fanya mchezoni, hata awe milionia, hata awe milionia, kwa hilo limemshinda. Ana pesa mpaka za kigeni, lakini anakuja kwa mtu ambaye ndio hivyo miguu yake inakea. Ana pesa mpaka za kigeni, halafu mtu anajitia ubabe, mwanangu mwache, mwanangu mwache. Wewe nini kujitia ukali wa nyoka, kututishia tusile machungwa? Maana nyoka hujide kukaa kwenye machungwa utafia takula. Acha kuwatisha tisha watu. Tunawaambia wenye mali na wenye kupenda mali wasiharibu utaratibu wa dini kwa sababu ya mali. Tunasema hivyo hivyo. Natishwa tishwa na nyie tena wengine mnapata kichwa, babangu ana pesa, akitaka kwenda Marekani, kama kenda hapo Dar es Salaam, akenda Marekani asubuhi, jioni kasharudi. Ndio iwe nini? Akenda akhera asubuhi, jioni atarudi. Kenda akhera asubuhi, jioni atarudi. Sasa kitu gani? Jamani, mukae sote kwa ujumla, tukae tufikiri kinamna gani balaa la wimbi la kupenda mali, hususani kwa upande wa kina mama. Wengine washapata balaa, washaziniwa na masonara kwa sababu ya kupenda dhahabu, kutaka dhahabu. Wengine